Hujambo na karibu. Rais Samia Suluhu Hassan ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama nchini kuelekeza ulinzi katika daraja la JP Magufuli alilolizindua leo Juni 19 mwaka 2025. Agizo hilo limetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza katika mkutano wake na wananchi jijini Mwanza wakati wa hafla ya uzinduzi wa daraja hilo linalounganisha wilaya ya Misungwi na Sengerema.
Daraja hili ni la kimkakati na hapa nitoe agizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kujipanga kulinda daraja hili. Hili ni daraja la kimkakati, ni la aina yake ndani ya nchi, lakini si la Tanzania peke yake. Ni daraja litakalotumika katika ukanda huo wa Afrika Mashariki kama nilivyosema, na hatuna budi kulilinda. Wananchi, katika nia ya kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, serikali kuanzia mwaka 21 hadi 25 imekamilisha ujenzi wa madaraja mengine makubwa 9 yaliyopo katika maeneo mbalimbali nchini. Madaraja hayo ni pamoja na Tanzanite na daraja la Gerezani yaliyopo jijini Dar es Salaam, madaraja ya Kiegea na Ruaha mkoani Morogoro, daraja la Wami mkoani Pwani, daraja la Msingi mkoani Singida, daraja la Kitengule mkoani Kagera, daraja la Ruhuhu mkoani Ruvuma na daraja la Mpwapwa mkoani Dodoma. Aidha, madaraja ya Loa Mpiji na Mbambe Pwani, daraja la Itembe Simiyu na daraja la Sukuma Mwanza, daraja la Pangani Tanga, Kerema Maziwani Dodoma, Kibakwe Dodoma, Mirumba Lindi na Jangwani Dar es Salaam, ujenzi unaendelea. Hayo nayo ni madaraja muhimu na ya kimkakati katika maeneo yaliko. Katika hatua nyingine, ndani ya miaka 4 iliyopita, serikali imeimarisha mtandao wa barabara nchi nzima ambapo jumla ya kilomita 1365.87 zimekamilika kujengwa kwa kiwango cha lami na kilomita 2380.4 ujenzi unaendelea. Ndugu wananchi, ujenzi wa madaraja na barabara hususan madaraja makubwa kama hili unagharimu fedha nyingi. Kama tulivyosema, daraja hili limegharimu bilioni 718. Hivyo sote tuweke umuhimu wa kipekee katika kuenzi rasilimali hii kubwa iliyowekezwa kwenye sekta ya ujenzi. Aidha, Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara TANROADS, hakikisheni daraja hili linatunzwa kwa kufanyiwa ukaguzi wa mara kwa mara na matengenezo kinga kwa wakati ili liweze kudumu. Waswahili wanasema kitunze ili kidumu. Aidha, nitumie fursa hii kuwaasa madereva kuwa makini na wazingatie tahadhari zote zinazohusu usalama wa daraja hili.
Awali, Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amewataka wananchi wanaotaka kutumia daraja la JP Magufuli kwa shughuli za kijamii kama kupiga picha za harusi, kurekodi kwaya au maulidi, kuhakikisha wanaomba kibali kabla ya kufanya hivyo. Amesema vibali hivyo vitatolewa na Wizara ya Ujenzi kupitia meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza ambaye amekasimiwa jukumu la kusimamia matumizi ya daraja hilo kwa shughuli zisizo za usafiri wa kawaida.
Kwa ruksa yako niseme mafupi sana yanayohusu daraja. Najua watani zangu Wasukuma watataka kwenda kupiga picha darajani. Watani zangu Wasukuma watataka waende wakafanye shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kurekodi kwaya. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe tangazo hili leo hapa ya kwamba hatutakataza kufanya kazi zozote za kijamii kama vile kupiga picha. Hatutakataza kazi zozote za kijamii kama vile kurekodi kwaya, na watu wanaotaka kuimba maulidi kwa maana ya kurekodi maulidi hatutakataza. Lakini nataka niwaombe ya kwamba kabla hujaenda kufanya hivyo uombe kibali Wizara ya Ujenzi, ambapo tunaye meneja wa TANROADS wa mkoa wa Mwanza atakupa kibali, utoe taarifa mapema ili kusudi uweze kwenda kufanya kile ulichokusudia. Mheshimiwa Rais, Nimalizie kwa kukupongeza sana tena kwa mara nyingine kwa kazi kubwa hii uliyoifanya ya kulijenga taifa letu. Tunayo mengi ya kueleza juu ya viwanja vya ndege na mengine yote uliotuelekeza ya kuhakikisha kwamba tunafungamanisha uchumi wetu ili kusudi tuendelee kufaidi wakulima, wavuvi na wafugaji waweze kuinua pato la taifa letu. Wewe ni jemedari, na ndio maana tunasema Oktoba ikifika sisi sote tuna tiki kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ujenzi wa daraja la JP Magufuli umegharimu zaidi ya shilingi za Tanzania bilioni 700 na zote ni fedha za ndani, likiwa na urefu wa kilomita 3 huku upana ukiwa ni mita 28 sambamba na barabara za njia mbili kila upande. Mimi ni David Edward wa BMG TV.